Mimi kama mkuu wa wilaya kwanza niwahakikishie haya mlioyaeleza, kama sehemu ya wilaya tumeanza kuyafanyia kazi na tunaendelea kuyafanyia kazi kwa kuunda programu mbalimbali ambazo zinaenda kujibu hiki mlichokisema. Wakati tukihitimisha kilele hiki cha maadhimisho haya ya siku ya mtoto Afrika, ni vyema wazazi na wadau tukaongeza nguvu, jitihada, maarifa na akili zetu katika kubuni mikakati mbalimbali itakayowezesha ulinzi wa mtoto wa Afrika.
Niwaombe tena na mimi watoto, hakikisheni mmechukua yote yaliyosemwa hapa, mnajitoa kuhakikisha mnasema lile ambalo mnatendewa lisilokuwa zuri. Semeni kwa walimu wenu, semeni kwa wazazi, hata kwenye vyombo. Hapa niombe Mheshimiwa DC, uviruhusu vyombo vyako vyote vihakikishe vinapokea changamoto za watoto. Wakati mwingine watoto hawa wanafanyiwa matendo shuleni, wanafanyiwa matendo kwa wazazi. Kwa hiyo niombe vyombo vyako vyote viweze kupokea matatizo ya watoto, alafu wao waelekeze wapi afanyiwe kazi.
Yamesema mengi juu ya siku hii, sina haja ya kuyarudia. Lakini siku ya leo kimsingi inatufanya sisi tutafakari. Inatukumbusha wazazi, walezi, wanajamii pamoja na serikali juu ya uimarishaji wa ulinzi wa watoto wetu, juu ya ukatili, kukemea na kutokomeza masuala yote ya ukatili unaofanywa kwa watoto wa jinsia zote.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka 2022 maadhimisho yetu yana kauli mbiu isemayo tuimarishe ulinzi wa mtoto, tokomeza ukatili dhidi yake, jiandae kuhesabiwa. Kauli mbiu ya mwaka 2022 inatukumbusha wazazi, walezi, wanajamii pamoja na serikali kuimarisha ulinzi wa mtoto dhidi ya ukatili, kukemea na kutokomeza ukatili unaofanywa dhidi ya mtoto, dhidi ya watoto wa jinsia zote. Pia wananchi kujiandaa kushiriki kikamilifu katika sensa ya watu na makazi, kwani ni zoezi muhimu sana katika maendeleo ya nchi yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.